Katika siku ile ya jana kulitanguliwa na mambo yale ambayo yanatanguliwa katika maulidi kama kawaida yetu, lakini kulitoka nyadhi kama tatu hivi ambazo zimezungumzwa na waziri wa aukafi na mambo ya Kiislamu Muhammad Mukhtar Juma wa kule Masri kuzungumzia habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mawaidha mengine yalitolewa na Sheikhul Azhar. Huyu ni Sheikhul Akbar, Al-Imam Al-Akbar, Sheikhul Azhar Ahmad Tayyib, ambaye naye alizungumza sana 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 juu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na tabia za Mtume na namna alivyokuja kufundisha ulimwengu. Amezungumza mengi kwamba nimetunukiwa medali ya mambo ya sayansi na sanaa ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Misri. Kwa kweli ni utukufu kwetu sisi wa Tanzania, bali ya kwangu mimi mwenyewe, lakini pia na nchi yetu ya Tanzania. Tumeweza kupandisha bendera kwa kupewa kitu kikubwa kama hicho na kuonekana kwamba Tanzania ni nchi ambayo inastahiki kufahamika kwamba ina mengi yaliyokuwa mazuri. Na kama mlivyoona katika vyombo vya habari, ilikuwa ni jambo kubwa kwa sababu tuliopewa ni wawili tu kwa nchi, kwa dunia nzima. Rais wa Misri Abdul Fattah Sisi naye akazungumza sana habari ya Mtume kidogo, kisha akazungumza mambo ya kuwashukuru wote waliohudhuria nikiwemo na mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni hadhara tukufu na ni hadhara ambayo ilikuwa nzuri sana, iliyopendeza, iliyokwenda kwa wakati na kwa utaratibu mzuri kabisa, na watu wote walifurahi. Sikwambii wanazuoni waliofika hapo ni wengi, kama Ahmad Omar, mwanachuoni mmoja mkubwa ambaye katika kitengo cha mambo ya fatawa pale Masri na anategemewa, ndio kama nguzo yao katika nchi ya Masri, na ni mtu mzima wa pekee. Alitoa na yeye mawaidha na alitoka mwenyewe rais kumfuata kule chini, kwa sababu ni mbovu hawezi kupanda. Akaenda akazungumza naye. Alipopewa maiki akaamua kutoa mawaidha tu, ingawa alikuwa hakupangwa katika ratiba, lakini mapenzi ya Mtume katika kipindi hiki anabidi aeleze. Kwa hiyo hayo ndio maudhui. Hakikishia Waislamu wote Tanzania kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kupitia kamati ya maandalizi ya Maulidi ya Mtume sallam kitaifa imekamilisha kila kitu na mambo yanakwenda vizuri, na maulidi yatasomwa pale Mnazi Mmoja. Tunawakaribisha watu wote waje kuona, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mtume amekuja kwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe wote, na tunawakaribisha watu wote. Lakini pia wasikose kuja siku ya Jumapili katika ukumbi wa Demo Jubilee kwa ajili ya baraza la maulidi ambalo mgeni wetu rasmi siku hiyo atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na kuna mengi ambayo yameandaliwa na mashekhe ambayo yatazungumzwa siku hiyo.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.